Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ya tarehe 13 ningependa kurejea kwa uchache ili tujue kwamba tulikuwa tulopoki. Sintasema yote, lakini tulisema tukafika mahala tukaomba watu ibada ya tarehe 13 mwezi wa 8 waitolee sadaka kwa sababu ya mambo makubwa ambayo Roho Mtakatifu alisema na sisi. Baadhi ya watu walipita mbele hapa wakachukua zile bahasha za sadaka, na ndio kanuni ya Biblia. Mahali kama Mungu amesema jambo la kushangaza kwa wale waamini Mungu, ama wanatoa sadaka baada ya jambo kutokea, ama kwa imani wanaitoa sadaka hata kabla halijatokea. Lakini wachache waliokuwepo hapa walionyesha nia ya kuitolea sadaka maalum ibada ya Jumapili ya tarehe 13. Ilikuwa ni ibada yenye maneno ya kinabii, sio unabii, maneno ya kinabii. Baadaye ukikua utajua unaposema maneno ya kinabii au nyimbo za kinabii au maombi ya kinabii, una maana unasikia wimbo lakini una harufu ya unabii. Unaona Mungu wa Isaya nabii anatembea. Mtu anaimba lakini unasikia ladha ya upako wa kinabii wa Isaya inatembea. Unasikia mtu anaomba maombi ya kinabii. Ni mtu ambaye haukumhadisia mambo yako, lakini anapita anaomba, anapita mule mule kwenye mahitaji yako. Mhubiri kama mimi niliokoka, naamini Biblia, nampenda Yesu, siwezi nikapinga maandiko kwamba hakuna huduma ya kinabii. Huduma ya unabii inafanya kazi leo hata milele. Kwa maana sisi tunachosema ni uhuni wa watu kujiandikisha matatizo yao, alafu watu wanayatolea unabii. Yaani ule uhuni ambao wale wahuni wanajua wanachosema, wale manabii wahuni wanajua wanachosema. Na wewe ambaye hujui Biblia unafikiri naongelea wale wahuni au naongelea ule unabii wa Biblia. Sifa moja ya unabii kubwa kuliko zote, lazima ishabiane na Biblia. Sifa kubwa ya unabii wowote, lazima ushabiane na Biblia. Unabii ushabiane na Biblia. Kwa maana chimbuko la unabii ni Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu tunatabiri, tunaona yajayo. Na Roho Mtakatifu ndiye aliyeandika Biblia kwa mikono ya manabii Daniel, Jeremia. Roho Mtakatifu ndiye aliandika Biblia kwa mikono ya wanadamu. Mkuu wa wajenzi Paulo mtume anasema roho za manabii watii manabii. Kwa hiyo kama mimi Anthony Thomas Lusekelo na roho ya unabii, lazima iwatii manabii walionitangulia, kina Isaya, Jeremia na wengine wote, ipite mule mule ambapo baba zetu walipita. Kwa nini unabii wa sasa una sura ya uhuni? Kwa sababu haushabiani na Biblia 100%. Ama unakaribiana sana mazingaombwe, Maunabii nabii mengi ambayo unayasikia mtaani ama yanakaribiana na mazingaombwe, ama na ramli, ama na ubashiri. Na ramli na ubashiri, wabashiri wa duniani wanaona yajayo, na wanajimu wanaona yajayo, ndio. Na ramli zinaona yajayo. Kwa hiyo maunabii mengi ya mtaani huko ambao mnasikia huduma ya unabii yanashabiana na ramli, yanashabiana sana na ramli na ubashiri na kuotea au na saikolojia. Lakini nabii nyingi za mtaani kule hazishabiani hata robo, hata nukta na Biblia. Kwa maana ndani ya unabii wa Biblia, misingi ya unabii, Paulo mtume anasema kujenga, kutia moyo na kuleta faraja. Kwa hiyo kama unabii haujengi, kujenga maana yake nini? Sasa nikasema ninaona wewe unakula nyama za watu, haujengi. Hiyo ni ramli shiriki, ramli chonganishi. Naonaga wewe kule kwenu uko wote ni wachawi, haijengi. Ninaona huyo mke ulio nayo Mungu ananionyesha ni Yezebeli, haijengi. Hata kama kweli, lakini hayo mazingira hayakupaswi hilo liseme, kwa maana unabii unatamkwa hivi katika Biblia. Unapenda niseme? Inasema unabii msingi wake ni neno la hekima. Wengine wapewa neno la hekima, wengine maarifa, wengine ufunuo, wengine kupambanua roho. Neno la hekima ni kuona yajayo, na roho ya ufunuo, na roho ya ufahamu na maarifa, na kupambanua roho. Anaweza kuja hapa mtu akasema ana ugonjwa wa kansa. Kama wiki mbili zimepita, dada mmoja alikuja hapa ghafla, waliomleta, ameamka asubuhi titi limevimba. Wakati namuombea nikajua huu ugonjwa si ule wa Mungu ule ambao ni sumu ya mwili. Huu kuna kitu katika duniani kinaitwa wanaroho. Wanaroho huwa wanaroga wenzao kupitia mawazo, wana mawazo, wana uwezo wa kutengeneza urozi kwa njia ya mawazo. Wamevuviwa roho na shetani. Kuna roho wamevuviwa na shetani. Wakiwaza yale mawazo yao hugeuka kuwa uchawi, alafu wanakutupia. Wanaitwa wanaroho. Kwa hiyo yeye hatumii ndumba, hatumii mizizi, yeye akiwaza tu anakuachia anachotaka yeye. Kwa nikajua huyu mama hii si kansa ile. Na miongoni baadhi ya sifa za ugonjwa wa kichawi huwa yakipimwa na madaktari huwa huonekani. Na yeye mama alisema akapita hospitali mbili tatu na kubwa hawaoni ugonjwa. Kwa kupitia karama ya kupambanua roho, unapomwombea nikajua ni kansa ya uchawi. Karama ya kupambanua roho inakusaidiaje muombaji unayoombea watu? Unalenga silaha mahali sahihi, unapeleka makombora mahali sahihi. Na shetani ukimtaja akijua umemgundua huwa anaumbuka kwa urahisi kuhama. Kwa unapoombea mgonjwa, upofu huu sio upofu huu wa kawaida. Yesu akasema huyu kipofu hii kipofu hii si kwa ajili ya nini? Ni utukufu wa Mungu udhihirishwe. Kupambanua roho. Halo. Kupambanua roho. Anaweza kuja mtu hapa akanena kwa lugha, ukajua hii sio lugha ya Roho Mtakatifu. Hii ni janja shetani. Anaweza akaja hapa mtu akasema mimi ni mchungaji, mimi mtume nabii. Roho Mtakatifu akamwambia huyu sio mtume nabii, wala sio mtumishi wa Mungu. Huyu ni agent wa shetani. Sasa unakwenda pale, neno la hekima. Hekima inakwambia useme huyu aliyoko mbele hapa, huyu ni agent. Hekima inakukataza. Inasema tutakusikiliza baadaye. Baadaye tutakusikiliza. Kwa hiyo maandiko yanasema msitweze unabii. Hatupingi unabii. Mimi nimeokoka, nampenda Yesu.
Muumini wa Biblia, siwezi kutweza unabii, lakini nakataa uhuni. Uhuni wa watu kujiandikisha kule. Na binti yangu pale moja anaitwa mchungaji, anaitwa Nelia. Sasa hivi ni mchungaji, alikwenda kule makanisa rafiki, akaenda chuo cha Biblia, ni mchungaji. Kwa hiyo nisamee mchungaji kuita binti yangu, lakini binti yangu maana aliokokea hapa hapa, Mungu alimtokea hapa hapa. Kwa hiyo ni binti yangu. Yeye anakamata wagonjwa mtaani, anawaleta. Kwa hiyo huyu ningeweza kumtrain vizuri sana. Akipata habari za wagonjwa, afu namtrain na Eva Mwakiaba. Yule ajui. Eva Mwakiaba anakwenda kumuuliza jirani yake wa mgonjwa yule, hivi nyinyi mnatoka wapi kweli? Bukoba. Babu yake jina yake nani huyu? Aliyemleta ajui na mgonjwa ajui. Nimemtrain huyu hapa vizuri sana, nimempa maandiko, nimempa na zawadi ya suti 3, 5, 6 hivi. Sio sio ndio, na si mkali, atuache yule, huyu shemasi wangu hapa. Na si mkali, na anapata posho hapa kwenye huduma kila wiki 100,000. Na maandiko nayo mengi tuliyopata kwa hila. Yule mgonjwa hajui na aliyemleta huyu hajui. Huyu atajua kila kitu. Kwa hiyo wa Bukoba alianza kugua lini? Tarehe fulani, mwezi fulani. Wale manabii wahuni wanajua ninachoongea. Wanajua kabisa. Ninachoongea hapo wanajua. Kwa baadaye yule mgonjwa namwambia naona Bukoba, hajui na aliyemta hajui. Yule mgonjwa anashuka. Alafu naona jina la James Omari. Alikuwa mwalimu wangu wa shule. Maana unauliza mpaka shule aliyosoma. Alikuwa mwalimu wangu wa shule zamani primary. Sasa unashangaa, unahamaki maana kunihadisia. Sasa binadamu ndani ameumbwa na nguvu na power. Kwa moja kwa moja wewe na wewe nimekuwezesha kuamini mimi na Mungu anasema na wewe na mimi ni mtu wa Mungu. Ile imani ndani yako inapata vacuum, inapata value, inasisimuka, inajichaji, ikijichaji ile kansa lina hamu automatically. Ndio maana mhubiri mmoja zamani miaka 30 iliyopita Marekani alikuwa ukimwambia naumwa sikio anakupa kuzubazuba, ukizubazuba hivi anakuzubaisha, ukizubaa tu yani umetoa mwelekeo kwake, anakupiga bonge la kofi kwenye sikio. Hey! Ukisema ah, anambia angalia kama sikio linauma. Unashangaa limepona kweli. Kwa sababu ndio 90% uponyaji unao wewe nao mimi. Binadamu huwa tunajiponya wenyewe kwa 90%. Ndio maana Yesu alikiri akasema baada ya wagonjwa kupona akasema sasa ndio kuniponya sasa, imani yako. Halo. Wagonjwa wote ambao Yesu aliwaponya wote, mwalimu alikiri akamwambia imani yako. Imani yako. Sasa huyu bwana kwa sababu nimemtoa nabii mpaka mwalimu wake darasa la 7 mpaka chekechea yake, anaanza kuona mzee wa upako mtu wa Mungu jamani. Imani inakuwa kubwa. Inakuwa kubwa. Sasa imani ikiwa kubwa ile moja kwa moja anapona. Kwa hiyo siku ya ushuhuda Kimbembe, nikashangaa mzee wa upako, mtumishi wa Mungu nabii mzee wa upako, mpaka mwalimu wangu wa shule alimtaja, nikapona kansa pale pale. Anatoa sadaka milioni 2. Huyu alinisaidia namkatia 300,000. Huduma inaendelea. Sasa ushuhuda wa mmoja tu aliyepona kansa kwa nabii wangu unaleta wengine 50. Ndio unasikia huduma za nabii wa uongo huwa zina move. Kwa sababu nabii mmoja wa uongo kijana sio muongo wala sio waongo nabii, sababu kuna mapungufu, kuna udhaifu na uhalifu. Kila binadamu ana udhaifu wake, lakini kuna uhalifu.
Uongo, ujanja ujanja ni uhalifu. Nikamuuliza, sasa mzee bwana, mzee upako bwana, unajua maana yeye alimuomba mtu mmoja aje na bongo la mkono, akampa hela zake. Wanajua wao. Hii mnasikia kwenye mitandao wanapanga watu, wanapanga watu, sijui nini, 100% ni ukweli. Kwa hiyo yule bwana akaja pale kama mgonjwa, akaomba jamaa akatupa mkono gongo kule, mkono ukapona, wakashangilia. Sasa mzee upako, sasa wanakujaga wale wa ukweli, wanaomo ukweli wanapona. Hii nyoka ya shaba ya Musa. Na wale wa ukweli ambao wakija watapona, wanapona kwa sababu ya imani zao. Waliona kwenye TV, kwenye mtandao, mzee wa upako alimponya mtu mwenye magongo. Kwa wanakuja na imani ile, kwa nenda kupona leo. Na kweli wanapona walio wengi. Kwa kuwa imani mtu hujiponya mwenyewe. Ndio maana wakati wote hakuna mahusiano yoyote. Sikiza. Anachofanya mzee wa upako, anaandaa mazingira ya wewe kuamini. Imani huja kukusikia. Kwa hiyo anasema neno ambalo ukilisikia utapata imani. Ndio kazi ya mzee upako, ni kuandaa mazingira ya wewe kuamini. Ndio maana wakati wowote, juzi nilialikwa kule kwa Sabato, hata kesho nitasema, mtumishi gani ana upako? Ni mtazamo wako tu. Mtumishi wote ukimtazama kama mtu wa Mungu, utamuona Mungu anamtumia. Hata kama ana upako, ukimwona kama tapeli tu, hata kama ni mtumishi wa kweli, hautapata kitu kwa Mungu kutoka kwake. Tapeli kabisa, ukamwona ni mtu wa Mungu, tapeli, utashangaa unafunguliwa. Vigezo hana, lakini umemwamini, utaona unafunguliwa. Halo, halo. Ndio maana bila kutafuta maneno, mimi mpaka Yesu anarudi, nashukuru Mungu wa mbinguni, sijawahi kutengeneza unabii, sijawahi kutengeneza mgonjwa eti apone mgonjwa nifanye janja janja, sijawahi, kwa sababu ninaogopa kumwaibisha babangu mzazi Anton Thomas Tubungene Mwasambelenge. Babangu mimi alikuwa mwadilifu sana sana, anayejua kuishi na watu. Hakuokoka, hakuwa mchungaji, lakini baba yangu alikuwa mwadilifu sana, anayejua kuishi na watu. Na mimi mtoto wake alinifundisha uadilifu. Baba yangu alinifundisha kupenda watu sana. Alikuwa mkali sana ukimkosea sana tu, lakini moyo wake alikuwa na moyo baba wa ajabu. Ndio maana Mungu baba yangu alimtajirisha. Baba yangu hakufa maskini wala hakufa maskini. Baba yangu mimi aliyenizaa mimi, kadhalika mama yangu mzazi atupaki sasa wamekataka, lakini hasa baba. Kwa leo nikianza kufanya unabii wa ujinga ujinga madhabahuni hapa kwa watu, nitafadhaisha mifupa ya baba yangu iliyolala na mifupa ya mama yangu. Lakini mimi ni Mnyakyusa, nitakuwa naibisha kabila langu la Wanyakyusa. Lakini mimi ni Mtanzania, zaidi ya yote ni rafiki yake Yesu. Aliyenituma nitamwaibisha. Hakunituma nimsaidie kuleta watu kwake. Ba unapoteza miujiza hivi unamsaidia. Unamsaidia, unasaidia kazi ya Mungu kukua. Kwa mimi sipingi unabii, napinga uhuni. Hujanielewa? Sipingi unabii, napinga uhuni. Nabii fake.
Napinga nabii feki. Lakini nje hapo, ibada ya Jumapili iliyopita nakili ilikuwa ni ibada ya kinabii. Binti yangu Salome akaniuliza, baba, yale uliyosema Jumapili, yani juzi, ulipanga? Sasa nilikuja na ujumbe wangu. Niliandaa ujumbe wangu wa Filipi mlango wa 3. Nilipofika madhabahuni hapa, kale kwa ujumbe kangu kale ambako nilikapanga mimi, Roho Mtakatifu akakachukua, wala sikukasema mpaka namaliza kuhubiri. Niliyosema yote hapa nilipewa hapa hapa. Mimi nilipojiandaa asubuhi, kibiblia naruhusiwa kuandaa ujumbe, naruhusiwa. Unaandaa ujumbe kutokana na uzoefu na ujuzi, afu unauvuvia Roho Mtakatifu kwa njia ya maombi. Una kibali hicho. Cha msingi usitoke nje ya mabano ya Biblia. Kwamba leo nitafundisha habari ya Ibrahim. Na ukaombea ujumbe ule, uvuvio wa Roho Mtakatifu, na ukaenda kusema kwa watu na ukabadilisha maisha ya watu. Inaruhusiwa. Kwa hiyo nilikuja na ujumbe ambao mimi nimeandaa mimi. Lakini nilipofika hapa, ule ujumbe wangu ukanyang'anywa. Nikashangaa kwa masaa yote manne nimezungumza mambo ambayo sikuyapanga. Sikuyapanga. Wale wanazuoni wanajua anachokizungumza. Halo. Halo. Sasa yale ambayo tuliyasema Jumapili iliyopita ni hakika. Ya Jumapili iliyopita na Jumapili na Jumapili na kwenye maombi ya siku 4 ni hakika ya kwamba mvua zimeanza kunyesha, mvua za vuli na masika, yaliyotafunwa na palale na nzige yanakwenda kurudi. Na pia tunasema kwa pale sio kwamba yanakwenda kurudi, yamerudi. Yaliyotafunwa na palale na nzige yamerudi, yamerudi. Unakwenda kuyaona mafuta ya Baba yakiatamia maisha yako, mafuta ya Mungu Baba ya Roho Mtakatifu yakiatamia maisha yako. Ndio, ndio. Na shina la Yuda hakuna atakayeling'oa. Baba anakwenda kuachilia maelfu na maelfu ya fedha na dhahabu kwenye mikono yako. Haitakuwa huu. Mungu atapita mule mule kwenye mifumo halali. Ile mifumo halali ya utafutaji wa fedha na dhahabu imebarikiwa. Mimi namshukuru sana Mungu wa mbinguni ya kwamba wakati wa kuwahubiri na kuwaombea marofa umekwisha. Tafsiri yake haina maana ya kwamba tunawatenga marofa. Yaani sitaendelea kuhubiri ukiwa bado rofa, mwaka jana rofa, mwaka huu rofa. Bwana, labda sio mimi. Nina uhakika maujenzi ya nyumba Manunuzi ya magari na magari, maupandaji ya vyeo, watoto kusoma na kuelimika, kuwa mbali na magonjwa na maradhi, kuwa mbali na magonjwa na maradhi, kuwa mbali na maajali na maajali na mabaraa, kuwa mbali na kutengwa na kung'ong'a. Haya ndio majira, haya ndio majira, majira ambayo Mungu huyu ambaye huwa tunamsoma anakwenda kutetea miongoni mwetu, anakwenda kukaa miongoni mwetu. Baba mbinguni anahamia kwenye maisha yako, sio kwamba anakuja na kupita, anahamia kwenye maisha yetu. Haleluya! Sema pamoja, tutashinda. Harufu ya kwamba mambo ni kweli, hata usikie hata kidogo. Wewe usikie hata kidogo. Kweli mabomba yako ya ndani ya ufahamu yameziba kiasi hicho, usikie hata kidogo. Maana kuna wengine mabomba ya ufahamu ya rohoni yameziba, yameziba kabisa, usikie hata kidogo. Haleluya. Maana kuna wakati mabomba yale ya ufahamu wa ndani kule ambayo binadamu wote wanayo bila kujali wameokoka hawajaokoka, ila uwezo wa mabomba kusikia ndio unatofauti. Wengine asikii kidogo, wengine asikia kwa mbali, wengine kidogo, wengine 60%, wengine 100% wanasikia. Sema amen. Kama ambavyo tunasoma kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza, tumesema imani inayokuwa. Huyu mwanzo alikuwa kwa Mungu. Nazungumzia imani inayokuwa. Imani inayokuwa ndiyo inayoshinda. Kama unaandika moyoni mwako, basi andika imani inayokuwa. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza. Palitokea mtu kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu alikuja kwa ushuhuda, ili ashuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyu hakuwa ile nuru, bali alikuja ili ashuhudie ile nuru. Kulikuwa nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wenye kuliamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa neno. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye aliyenena habari zake, kwamba yeye ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, wala hakuwepo kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ililetwa kwa mkono wa Musa, na neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sisi sote tulipokea neema juu ya neema. Kama unaweza kuweka alama hapo, basi neema juu ya neema. Bwana Yesu asifiwe. Imani iliyodumaa, inayodumaa haiwezi kushinda.
Imani inayokuwa ndio inaweza kuushinda ulimwengu, sio inayodumaa, inayokuwa. Kuna hatari sana usifike unakoenda kama hautakuwa kiimani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema, anazungumzia aina tatu, mbili tatu za imani. Imani ya kwanza aliiona yule mtu alisema, sema neno na mtumishi wangu atapona. Kaisari. Imani ile Yesu akaita imani kubwa. Sijaona imani kubwa katika Israeli. Kwa tafsiri ya haraka, Yesu ana maana kuna imani ndogo. Ameshawahi kukutana na imani ndogo, lakini hii ni miongoni mwa imani zile kubwa. Na akasema katika utumishi wangu sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni miongoni mwa zana muhimu sana kwa kila binadamu katika maisha haya. Ama kwa maana amini usiamini, kubali usikubali, tunaishi katika ulimwengu wa aina mbili. Kuna ulimwengu mdogo ndio huu wa Wajapani, Wahindi, Wasukuma, Wandengereko, huu mimi na wewe ni ulimwengu mdogo, hauna nguvu. Una nguvu kwa maana ya kimo chake. Na kuna ulimwengu mwingine usioonekana, ama wa Mungu ama wa shetani, uko. Ndio maana hata uliokaa hapo una sauti zaidi ya 7 ziko ndani yako, lakini mbili zina nguvu. Kipi huwa kinaanza? Unajua hayo nayoyasema nakuwa nimeyasema kwanza ndio nimeyasema. Unajua? Naomba uniite. Niite, sema mzee upako. Usiniite hivyo. Niite tu. Usitoe sauti. Niite. Si unaona unaniita? Ila unashindwa tu kuwasiliana, lakini unaniita mzee upako. Niite tena. Sasa huo ndio. Huo ni sehemu ndogo sana ya ulimwengu ambao huonagi wewe. Sisi hawa kuna watu wana uwezo wa kuwaza kujua unachowaza. Na kuna wengine wana uwezo wa kufanya uwaza anachowaza yeye. Sisi hawa hawa, japo sio wengi. Hiyo ni zana nzima inayojenga hiyo zana nyingine ya kwamba kuna ulimwengu usioonekana na ndio unatawala. Hasa miongoni mwa madaraja ya kuingia ulimwengu usioonekana, daraja moja kubwa na muhimu, japo ni gumu kulishika, linaitwa imani. Imani. Mimi mwenzako nimekuonja nguvu ya imani.
Imani achana nayo. Wiki hii mwenzako nimeponya mbwa wangu hapa kwa imani. Mbwa kabisa, mbwa hao. Mpaka naomba hata sasa Mungu anisamee. Kama hajatokea hatuamini. Yakitokea hatuamini. Katika maandiko kuna kitu fulani ni kituko. Watu wanaomba Mungu Baba, Petro afunguliwe, Petro afunguliwe toka gerezani, Petro afunguliwe. Mungu akashuka akaenda kumfungua Petro kwa njia ya malaika zake. Petro kafunguliwa, anaambia nenda Petro, kuna watu wanaomba kwa ajili yako. Petro amekwenda kule, wanaomba, anapiga hodi, ngongo hodi jamani. Yule mtu mmoja kaenda kufungua, anamwona Petro. Baada ya kumkaribisha akakimbia. Halo. Walikuwa naomba Mungu, Petro amekaa na Herode, amefungwa, afunguliwe, afunguliwe. Kafunguliwa. Anakuja, hodi jamani, hodi. Matendo ya Mitume 10. Binti anaitwa Lydia. Baada ya kufungua mlango amkaribishe, fungua, pa, kaona Petro. Hey, kashtuka. Hey, nini? Mzimu. Nimeona mzimu. Hawakuamini kama ndio maombi yao yamejibiwa. Ndio mimi hicho nitokea juzi. Kabidi nikae kule, Mungu ndio tusamee. Vikitokea hatuamini. Kama vijatokea hatuamini. Sasa Mungu ajue atende lipi. Mimi napenda sana mbwa wangu. Na mbwa dogo dogo hivi. Mwingine nilimuuzia daktari. Yeye nikamfahamisha dada wa familia. Nikamwambia bwana mimi sasa tuliogesha wale mbwa, tukaogesha, kumbe ile dawa ni sumu. Wow. Chaka chaka, yani hawa. Yani hoi mpaka nikasema mkaweke kule mbali, sitaki kuona wanavyokufa. Maana rafiki zangu, sitaki kuona wanavyokufa, mwe kule mbali. Baadaye sauti zangu zile zikaja. Sasa chief, siamini tu. Kuna sauti fulani mimi ninazo. Ambayo ni hiyo sauti hiyo ni mimi nakwambia nyie mtashika hela safari mpaka mtashangaa. Mtashika maburungutu. Yo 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 katika jina la Yesu aliye hai. Utashika maburungutu, amina, mpaka shetani atashangaa. Sasa nilipoamini kuna mmoja anaitwa Spike akaenda kule, tukatafuta na mheshimiwa hapa muda wote hatumuoni. Nilipoamini tu yule mobile alikuwa mgonjwa hoi bin tabani. Nikaona anapanda ngazi anakuja. Nikaingia ndani kumshukuru Mungu. Ambaye alikuwa hoi tumemtafuta juu ya yuko wapi? Yaani nisema bebeni akafie kule, maana alikuwa ni wawili ambao wako mahututi. Mmoja nampenda mpaka namtaka Lusekelo. Nikaona anapanda ngazi wazibana mpaka leo wale jamaa wako bomba bomba kabisa. Sasa mimi nimewahi kuonja kipoa kizuri cha matunda ya kuwa na imani. Na ndio maana imani ndio daraja la kuingia ulimwengu usioonekana kwa macho. Yesu anahitaji imani kwa namna ya ajabu. Watu wa Mungu kote duniani, kote, hata wewe miaka yote, tafakari sana maneno ya Yesu ambavyo aliipa uzito imani. Kana kwamba alisema ukiwa na imani kiasi cha chembe tu ya haradali unaweza kutengeneza nguvu, mamlaka, uwezo wa kutoa matamko ndiyo ya kuhamisha matatizo milima. Matamko ya mtu mwenye imani hayatashindwa lolote chini ya jua. Kama kuna mambo unaona hajatokea, ukuyasema kwa imani. Ndio maana nasema imani huwa haitembei peke yake, inatembea na maarifa na ufahamu. Anasema heri maarifa kuliko fedha na ufahamu kuliko dhahabu. Kwa sababu ukakurupuka usema sasa naamini ile renji itakuwa ya kwangu. We lazima maarifa ya Mungu yaambatane na huko kuamini kwako.
Lazima maarifa ya Mungu yaambatane na huko kuamini kwako. Ndio maana Yesu akasema ombeni sawa na neno. Neno linanyumbuka, neno neno. Neno hekima, neno ni maarifa, neno ni unabii, neno ni uumbaji, neno sawa sawa na neno. Neno ni kiasi, neno ni kutokuwa na kiburi, neno ni kutokuwa na majivuno. Neno linanyumbuka. Kwamba leo nahitaji niongee hapa wagonjwa wote walioko KCMC au walioko Ocean Road, wenye kansa ya titi, wenye kansa ya ini, wenye kansa ya koo, leo saa 6 usiku 90% ya wagonjwa wa kansa wote walioko Ocean Road wawe wazima. Kule mbinguni Mungu Baba na malaika na mashetani wanaanza kujadili hiyo tamko langu. Nini kimenisukuma kuwatakia heri wagonjwa wa kansa Ocean Road usiku wa leo? Nini kimenisukuma? Wakigundua natafuta umaarufu kwamba ijulikane mimi ndio mhubiri mwenye upako Tanzania nzima, natafuta na nia yangu ovu, basi baada ya wale kupona kansa, mimi mwakani ndio mgonjwa wa kansa katika jina la Yesu. Lakini kama kinachokusukuma kuwatakia uponyaji wagonjwa wa kansa Ocean Road ni roho ya huruma ya Mungu Baba. Ndio maana mimi chifu nikiombaga hapa huwa nafunga mjadala. Baba, naomba yote haya kwa ajili ya heshima ya jina lako tu. Nikiwa naongea na Baba, maneno yangu ya mwisho kwenye maombi yangu wakati wote nasemaga, Baba, ninaomba kwa ajili ya heshima ya jina lako. Sasa kama ujuagi, sasa ndio nakupa siri. Wewe si mlisi au utalisi upako? Sasa kama ujuagi ndio ujue sasa kwamba huwa anafunika. Sasa Baba, ninaomba mawili. Napenda kukiri wakati kwenye maombi yangu. Siombi kwa ajili haki yangu mwenyewe, bali naomba kwa ajili ya rehema zako. Lakini pia naomba watu wako wabarikiwe kwa sababu ya heshima ya utukufu wa jina lako. Ameni barikiwe. Ameni barikiwe. Emanueli, ameni bariki. Emanueli, ameni bariki. Emanueli, ameni bariki. Ameni bariki. Ameni bariki. Oh, Emanueli, ameni bariki. Emanueli, ameni bariki. Emanueli, ameni. Oh, ameni bariki. Ameni bariki. Oh. Hey, Emanueli, ameni bariki. Emanueli, ameni bariki. Emanueli, ameni bariki. Yesu Yesu, ameni bariki. Oh. Ameni bariki. Ameni bariki. Emanueli, ameni. Ameni samehe. Ameni samehe. Ameni samehe. Emanueli, ameni samehe.
Na mwinjili Yohana anasema neema juu ya neema. Neema haishii kuwa neema juu ya neema. Ni mambo kwa sababu ya ufinyu wa lugha, uchache wa lugha, basi wanasema elewa hatua moja hata nyingine. Kadhalika imani hata imani. Paulo mtume anasema imani ama neema zitokazo kwa Mungu Baba, ama imani hata imani. Imani, maarifa ni miongoni mwa nyenzo muhimu sana ambazo zitakupa wewe utawale, umiliki mazingira yako ya uchaji wa Mungu chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anasema sijaona imani kubwa kama hii. Sijaona imani kubwa kama hii. Lakini kuna mahala Yesu ametoka Kapernaum, anavuka ziwa bahari ya Galilaya, yuko na wasenashara wanafunzi wake. Kwa sababu ya uchovu wa kazi ya Injili alilala. Biblia inasema ukaja upepo wa mpisho ukaanza kukisakama chombo. Ndio wanafunzi wakajitahidi kuzima ile tafulani, wakashindwa. Wakaenda kwa Yesu wakamwamsha. Sasa, mwalimu, amka, si kitu kwako kuona tunaangamia. Yesu hakwenda moja kwa moja kutatua tatizo, akajua shida ni ninyi, sio upepo, shida iko ndani yenu. Dakika chache zile Yesu akatumia kuwahubiri, tena kwa kuwakaripia na kuwaona bure kabisa. Akasema, nitakaa nanyi hata lini? Kwa maana kwa sasa, kwa muda ambao nimekaa na ninyi, ningetegemea kuwaona mko hapa, lakini bado mko hapa chini. Imani ile Yesu akaita imani haba. Enyi wenye imani haba. Halo. Kwa kuna imani kubwa, Yesu anasema, lakini kuna imani haba. Kuna kitu mtume anasema, muwe watu wa kuukomboa wakati. Muwe watu wa kuukomboa wakati. Kila wakati ambao Mungu amekupa uutumie vizuri. Kila fursa ambayo Mungu amekupa itumie vizuri. Imewapasa kufanya kazi ya Baba madam ni mchana. Maana tazama usiku unakuja, hamtaweza kufanya kazi. Usiku ule mtaishi kwa ajili ya matendo mazuri, uwekezaji mkubwa mlioufanya mchana. Ndio maana ukipata wasaa wa kuomba Mungu, omba sana. Ukisikia kuna kitu kinakuhimiza kuomba, usihesabu gharama ya nauli ya daladala au si chochote kile au muda, omba. Maisha ni kama mwili wa binadamu. Ukianza kusikia malaria, jua umechelewa. Maana duniani kule ukianza kusikia malaria, wanaforce uponyaji. Wanakupa madawa yale yenye sumu, antibiotic. Kimsingi malaria unapona kwa mwarobaini tu. Lakini isiwe tit for tat. Mwarobaini ni uponyaji wa asili. Itakuwa maisha yako yote kila siku asubuhi unapiga juisi ya mwarobaini. Mimi nakumbuka miezi 6 iliyopita nilinunua Vipeke vya mlonge kilo 2 vimeisha vyote. Naumwa malaria, si malaria, mimi nakula peke vya mlonge. Peke za mlonge sio tamu. Lakini sio chips ile. Mimi sili chips, nakula peke za mlonge. Vipeke vya mlonge. Nikamwambia watu wangu msaidieni kuchambua, akatoa tu wapi maganda yote. Kwa natafuna mimi peke za mlonge kila nikifurahi 5 6 7 atafuna. Sasa wewe tafuna mlonge siku na malaria, huponi. Itabidi uende hospitalini waforce uponyaji, wapewe kupiga madawa ile ya antibiotic, masindano, ili kulazimisha mwili lako lipokee uponyaji. Lakini binadamu anayekula mlonge kila siku, yani kula machungwa ni maisha yako. Ngumu sana wewe. Mimi sina kumbukumbu lini nimeugua malaria. Sijuagi lini nimeugua malaria. Malaria mimi nimeugua zamani. Ila huwa najihisi nimekaa muda mwingi sijaumwa malaria. Nachukua metcaffeine. Ndio. Mpaka najiwaziaga. Hivi mimi nikija kuugua nitakuja kufia peke yangu. Maana siuguagi. Nikija kuugua magonjwa ambayo yanahitaji kutibiwa. Maana sijui kuugua. So huyu anaumwa UTI, sijuagi UTI ikoje. Sukari imepanda juu, sijuagi. Mimi ni mzima toka Januari mpaka Januari mpaka Desemba katika jina la Yesu. Sasa wewe ndio ukianza kuona malaria huu, jua ilianza siku nyingi na hivyo roho ni hivyo hivyo. Imani haba, sio tumesema hivyo? Enyi wenye imani haba, wakati ule Yesu aliotegemea atakuwa wamekuwa. Ule wakati wa kukua hawakutumia vizuri. Mwalimu kabla hajawasaidia akaanza kuwalaumu kwanza. Na kusihi katika jina la Yesu. Majira mazuri ya kumtafuta Mungu. Ukisikia kuna kitu kinakuhimiza kumtafuta Baba, anza kumtafuta. Kuna kuchelewa mpendwa. Kuna kuchelewa. Ndio maana ikaandikwa, mkumbuke Bwana Mungu wako siku za ujana wako. Afu ujana wako wote ukautumia vibaya. Afu kule umekuwa mzee, Mungu Baba, Mungu nisikie, nimekongoroka sasa nisikie. Wewe ujana wako ni utumia wapi? Kuna kuchelewa. Mimi mzee wa upako zamani nilikuwa natamani kuwa mzee, nikiwa bwana miongoni mwa mawe nilikuwa napigwa na wahubiri wenzangu na watu ujana wangu. Kwanza kijana. Huyu kijana tunamshauri asikii. Sasa ghafla nimekuwa mzee, sasa najuta. Yaani nilikuwa naona nifike miaka 50 haraka. Na mimi ni mzee miaka 55, ni mzee. Sasa imefika astaghfirullah. Natamani irudi miaka yangu ya 35 ile ya zamani. Nakwambia kweli, maana ilikuwa miongoni mwa hoja za maadui zangu wangu. Kwanza kijana afu ashauriki. Je, ujana bwana. Sasa ghafla imefika, nakumbuka miaka yangu ile ya 35, 32 irudi tena. Kuna kuchelewa. Kuna kuchelewa. Kila fursa unayoipata ya kiroho hata ya duniani itumie vizuri. Mwalimu anasema nitakaa na ninyi hata lini enyi wenye imani haba, bado mkiwa mmedumaa. Sijaona imani kubwa kama hii katika Israeli. Imani hata imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni zaidi ya miemko na jazba. Jazba. Taka sasa nimeshaomba, naamini kabisa. Imani bwana wewe, miongoni mwa tabia za imani inasema ndani ya mtu kwa upole. Na mwenye imani huwa anaga kelele. Mwenye kelele nyingi jua anashindana na saikolojia yake na ngome zake za mawazo. Mimi naamini hata iwaje naamini. Jua huyu anashindana mwenyewe na mavita ndani yake. Mwenye imani anasema anajua, nyamazeni.
Unajua kukutana na watu kama hao? Wengi tu. Mimi naamini mwaka huu, naamini kabisa, naamini mwaka huu, naamini. Unashita unagombana na nani? Kama unaamini nyamaza kimya. Imani huwa inasema taratibu. Mimi najua sauti ya imani na najua mawazo yangu kwamba hapa sio ile imani naijua mimi. Haya, hii ni sauti yangu mimi. Hii ni sauti ile ambayo jana imewaponya kina Spike na kina nani wa juzi jana. Najua kwamba hii ni Mungu anasema na mimi. Ni Mungu anasema na mimi kwamba wembe ni ule ule. Kwa mtu kama Temba pale, kijana wangu Temba, kaa kama wewe, shetani nachinja kibudu. Yaani kwa kama choo cha kidini unahama kuwa shemasi, unakwenda kuwa askofu. Kuna mambo Mungu atayatenda hapa. Yaani mwaka huu unaisha, tunakwenda kule Moshi kule. Sio unapeleka mbuzi kwako tu. Unagawa mbuzi kwa Machame wote. Peleka mbuzi kwa Machame wa Mbulu. Peleka mbuzi kule. Peleka mbuzi kule. Sema imani. Ibrahimu, twende taratibu. Hakuwa mwenye imani ghafla, maana Ibrahimu anatajwa kama kigezo muhimu cha watu wenye imani. Imani ya baba Ibrahimu. Imani ya baba Ibrahimu. Na ndio maana sisi ambao tunasadiki roho za unabii, lazima unabii huo ushabiana na Biblia. Narudia tena. Ukimuona mtu yoyote anasema njoo kesho nikutabirie, tapeli. Huyo ni tapeli. Ukimuona mtu anasema nitabiri nisitabiri, ni tapeli. Ni tapeli. Ama ni mjinga kiroho, lakini hasa tapeli. Maana mjinga hutamani kufundishwa. Ni tapeli. Unabii haujai kuwa utashi wa mtu tangu misingi ya dunia kuweko. Unabii ni mapenzi ya Mungu, aseme au asiseme, ni mapenzi ya Mungu. Ukisikia mtu yote kwenye redio anasema kesho njoo nitakutabiria, nitakutoa unabii, ni tapeli. Tapeli ya kiroho, kaka kiroho, kata kajizi yako kanako mbali. Kanakwenda kuambukiza laana, maana watu kama hao ambao wanaongea mapotofu madhabahuni wana laana, wana ugomvi na Mungu. Anapokuombea, unaopokea, unapokea ile milana yake ambayo Mungu amemsukumizia. Kwa nini Abrahamu hakuna mahala katika Biblia mtu yoyote alipanga kutokewa na Mungu? Hakuna. Ndio maana nimesema mwanzo, roho za manabii huwatii manabii. Biblia imeandikwa na Roho Mtakatifu, lazima maunabii ya sasa yashabiane na Biblia. Ili kujua sauti hii ni ya Mungu, lazima sauti hiyo ishabiane na maisha ya Musa, ya Isaya, ya Yeremia, ya Paulo, ya Andrea, ya watu wote. Kila mtu aliyetokewa na Mungu, hakuna aliyepanga. Walikwenda kwa nia njema kuabudu, wakaabudu, wakaabudu. Ndio Roho Mtakatifu akasema kwa utashi wake yeye, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyokupatia mimi. Musa akwenda mlima wa Sinai ili Mungu amtokee.
Wala alikuwa hajafunga na kuomba, alikuwa anachunga ngapi? Nini hizi? Kondoo. Ghafla sauti ikasema, vua viatu vyako, mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Mariamu mama yake Yesu, mpaka akashangaa, salamu hii ni ya namna gani? Yuko katika shughuli za kila siku za kawaida tu, ghafla mwanga, malaika anamtokea. Katika Biblia hakuna mtu yoyote aliyesema njoo nikutabirie. Na hata wakati ambao unabii ulikuwa haupo, walinyenyekea kwanza. Akasema Elisha, leteni keyboard kwanza, mpige kinanda. Walipoabudu ndipo unabii ukashuka. Halo. Inaleta msisimko sana. Unafikiri mtu akikutabiria basi ni kama amekunenea mazuri. Nadhani msamiati watu huo wanashtuka, wanafikiri kutabiriwa ni kunenewa mambo yatakayotokea. Njoo nikutabirie, kesho nitatabiri, nitatabiri. Ni uongo, ni tapeli huyo. Mzee upako, mzee upako. Watakusikia. Nasema ili mnisikie, kwa nadhani msisikie. Ni tapeli. Mwizi wewe. Toka. Na suti yako wewe kajizi wewe, toka na tai yako pumbavu. Uko kamwizi wewe bwana mdogo. Uko kamwizi wewe, toka. Haleluya. Baba wa imani Abraham anaambiwa toka Abraham katika nchi yako. Hakutegemea Ibrahimu, hakutegemea, hakupanga, hakuwaza. Anatoka Abraham. Maandiko yananibariki, anasema Abraham akatoka asijue aendako. Akatoka kwa imani asijue anakwenda wapi. Halo. Ajue anakwenda wapi, lakini anaamini niko kwenye mikono salama ya Yahweh. Unaona, Abrahamu hapa alikuwa na imani haba. Unajuaje? Unaijua ametoka hapa baada ya siku chache zijazo, Abrahamu anapata mashaka ya usalama wa maisha yake. Anasema mfalme wa nchi ataniua kwa sababu ya urembo wa mke wangu. Maana yake alikuwa hana imani, ilikuwa ndio imani ile haba. Alikuwa nayo imani lakini haba. Anamuogopa binadamu, anamwacha Mungu aliyemtokea. Imani haba. Lakini Mungu akaendelea kumlea Abraham. Unaona imani ya Abraham sasa ikaanza kukua. Na kuomba tafadhali, baraka zote ambazo zinanenwa hapa na kule kote zitakupita kando kama hautakuwa. Baraka zote ambazo maandiko inanena juu yako, hautaonja ufalme huu kama imani yako haitakuwa. Kitabu cha Waebrania kinasema sasa iliwapasa kuwa walimu, lakini bado mnatamani chakula kama watoto wachanga. Maana Mungu amekuleta katika ufalme huu sio katika nia ya, sio katika hali ya udumavu, yani udumaya. Anataka ukue, ufikie cheo cha kuwa mtu mkamilifu kama Kristo. Ufikie cheo cha kuwa mtu mkamilifu kama Kristo. Unajuaje Abrahamu imani yake imekuwa? Unaikuta pale anapoambiwa mtoe Isaac mwanao wa pekee. Mtoe Isaac mwanao wa pekee. Nini kinaongea ndani yake? Maandiko yanasema alijua, namtoa Isaac namchinja, namuua mwanangu mwenyewe kama sadaka, Kwa imani akajua inawezekana Mungu baadaye akamfufua Isaac. Kwa imani kamlinda. Unaona, imani hii ya sasa Ibrahimu sio ile alikuwa nayo akiwa Shekemu na huwa Kaldayo. Sasa Ibrahimu amekuwa, imani yake imekuwa. Halo, imani yake imekuwa. Wangapi wanamwahidi leo Roho Mtakatifu imani yako kukua? Sema na mimi, ee Mungu Baba, nipe kukua kiimani. Imani iliyokuwa, sikiliza, au tuseme imani iliyodumaa inampa Yesu mashaka. Udumavu mwalimu unampa mashaka. Yesu anapata mashaka makubwa. Anasema, je, shetani amewatamani kuwapepeta Petro kama ngano, lakini utakapong'oka imani yako isitindike, imani yako isitindike. Je, atakaporudi mwana wa Adamu ataikuta imani? Kutokana na matafulani ya dunia, je, atakaporudi mwana wa Adamu ataikuta imani? Maandiko yanasema imani ni kabizio la Mungu. Mungu anatukabidhi. Anasema muilinde imani na muishindanie imani mliokabidhiwa mara moja. Mungu akusaidie sana. Imani ni kitu ambacho unaweza ukanyang'anywa. Uilinde imani. Paulo anambia Timotheo, ilinda ile imani. Yuda anasema muishindane imani. Imani ikishapandwa ndani yako kwa njia ya kusikia na njia zingine zote, ilinde mtu wa Mungu. Sasa pako nalindaje imani? Sikiliza, njia moja rahisi au mbili ni kutafakari matendo makuu ya Mungu, ni kutamani kusikia tena kwa tena maneno ya Mungu. Ninakumbuka mfano wake upi? Mfano wake rahisi tu. Eva Mwakihaba hapa alikuwa na binti yake siku nyingi, kama miaka 15 kama sikosei, au 16 iliyopita, yuko Mbeya, mtoto wake hana ujauzito, ameolewa mwaka wa pili si wa tatu. Eva akachukua maji akampelekea Beti Mbeya. Beti akanywa maji ile upako. Mwaka unaofuata Beti akapata mtoto. Sasa nadhani huyo mjukuu wangu atakuwa darasa la 7 au form 4. Sio? Huko form 1. Kazi ya Eva na mimi na Beti ni kutafakari huo muujiza tena na tena. Tena na tena. Tena na tena. Mwenzako chifu naambia wale mburukenge. Sasa upako umekwisha, wewe mburukenge toka hapa. Mimi najua wewe ndio ng'ombe jangani wewe. Wewe mburukenge tu. Wewe mburukenge tu. Wewe mburukenge toka, pumbavu wewe. Mimi Mungu aliniandaa, alinichonga masia, alinitengeneza. Ndio maana nikaitwa supercharge. Ni kutafakari binti yangu mheshimiwa ulioko hapa, kutafakari njia moja au mbili za kulinda imani ni kutafakari matendo makuu ya Mungu. Tenga muda, tafakari matendo makuu ya Mungu. Imani ni roho. Imani unaweza kuita nafsi. Ndio maana nasema muilinde. Utaona ile imani unapotafakari matendo makuu ya Mungu inaanza kurudi.
Mashaka ukiacha kwamba mashaka ni lakini mashaka pia hubebwa na roho za kuzimu au za wanadamu. Mashaka ndio mashaka huyu anazungumza. Mashaka ukiamua kuyakataa huyu anakimbia kama mwenda wazimu. Imani ni roho, inasikia, inalelewa, inafurahi, inashangilia, inaona, inasema, inashuhudia, inaona yajayo. Imani sio zana ndogo. Imani sio jambo dogo. Imani ni jambo kubwa, tena kubwa kweli kweli. Imani ni zaidi ya unabii. Maana hata unabii unakuwa bure kama uamini. Maana miongoni mwa unabii ili utimie lazima uamini. Kama utaamini unabii wa Yeremia bure. Kama utaamini unabii wa Musa ni bure. Ili unabii wa Musa ya kwamba mnakwenda kuwa kichwa sio mkia, ili utimie, miongoni mwa nyenzo za kufanya utimie ni kuuamini. Na kama una mashaka ya kuuamini ule unabii, basi jilazimishe kuuamini, utolee na sadaka. Yaani surubisha ile hali yako ya ndani, pumbavu. Wewe unajiona uko peke yako, lakini humu ndani mko wengi. Wewe unajua. Hata wewe unajua kuna wakati kuna halmashauri ziko nyingi na nyuma. Uongo? Uongo. Sasa njia mojawapo ya kuweza kuilinda imani ni kutafakari maneno, matendo makuu ya Mungu aliyotenda, ama kwenye Biblia, ama kwenye maisha yako, ama kuna mambo ulishuhudia mwenyewe. Yo yo yo, katika jina la Yesu Kristo aliye. Ndio maana Paulo mtume anasema nafanya mazoezi kila siku ili niwe na dhamiri safi. Najizoeza kila siku niwe na dhamiri safi. Unajizoeza kila siku kuamini kwa njia ya kutafakari matendo makuu ya Mungu. Mtu kama mimi mzee wa upako, kuiboost imani yangu ya mwaka 88, very simple like this. Kwa maana Mungu amenitumia kwa mambo makubwa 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 makubwa. Kwa napita mule mule, najua ule mwaka nilipoomba mpaka mvua ilisimama, nilifanyaje, nilikuwa na hali gani, niliamka saa ngapi, niliwaza nini, nilisema nini, nilikuwa Iringa ama Kongo ama Dar es Salaam ama wapi. Napita mule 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 mule. Na maandiko yanakiri, yanasema kwenye kutafakari maneno ya Musa kuna kustawi. Asante ka. Yanasema kwenye kutafakari maneno ya Musa kuna kustawi. Anasema tafakari sana maneno ya Musa ndivyo utakavyostawi sana. Sio unastawi kule nje tu. Ustawi wa wazee kule nje nimesema hapa, ustawi nje ni matokeo. Maandiko yanasema ndani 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 kukiwa salama, usalama ule udhihirishwaga huko nje, huko nje. Mimi ndio najua niliombaje mpaka wale wanawake walizaa. Mimi ndio najua wewe nilisikia nini ndani yangu. Maana zile sauti huwa hazijagi tu ukiwa mwilini hivi. Zile sauti kuna mahali zinahitaji kama unazo, maana wengine hawana, wana force. Ndio maana kukuta mhubiri kama mimi ni kazi. Unaweza kukata miaka 50 hata 100. Watu kama mimi, unajua bana, kama watu wakufagilie, jifagilie mwenyewe. Watu kama mimi huwa hawazaliwi mara nyingi. Huwa hawazaliwi mara nyingi wewe. Watu kama mzee wa upako, wewe ndio wanazaliwa baada ya miaka 300 ndio wanazaliwaga.
Ya miaka 300. Mimi najua sarakasi ambazo watu wanazifanyaga mpaka wapate upako, wapate Mungu awatumie. Wana sarakasi nyingi, waende kwenye mitandao, waende Nigeria, waende wapi, waige nani, wamuige nani, wamuige, yani wanafanya mambo mengi, ndio kwa mali Mungu anaanza kuwatokea. Lakini sio transformer, sio chifu, sio mzee wa upako, sio mzee wa upako, sio mzee wa upako. Haleluya! Sio mimi. Najua akaa asante sana kwa makofi. Najua inakuuzi sana. Najua inakuuzi sana, sema kwa sio hivi. Sio mimi, sio mimi. Mimi na mambo yangu. Najua sana kuongea na Biblia. Najua sana kuongea na Biblia. Najua sana kuongea na Mungu wa Biblia sana. Kivipi? Napitaga mule mule kwa Yusufu, kwa Paulo, kwa Anania, kwa Zaburi, Matendo, mule mule katika jina la Yesu aliye hai. Sasa maandiko yanasema unapotafakari sana matendo makuu ya Mungu, ile imani, zile sauti za Mungu. Unajua, nikwambie binti yangu, hata sisi, hata mimi kule mwanzo nilikuwa napata mashaka, huyu ndio Mungu au mwenyewe mawazo yangu. Lakini kwa miaka mitatu, miwili, mitano, baadaye nimeclaim kwamba huyu Mungu, huyu mimi, huu kutafuta mashughuli, hiki ni kiburi, hii sio sauti yangu. Na kila sauti ambayo nilizani ni Mungu ilipofika, huyu sio Mungu, huyu ndio yeye. Kwa najuaga huyu ni Mungu. Najuaga nikae kimya muda gani, nipige magoti muda gani, saa ngapi niongee na Baba, saa ngapi nimtafute Mungu. Kwa nikikumbuka matendo yote makuu ya Mungu, ndio maana nawaambiaga watu tulia, maana sio kila wakati mzee upako nakuwa na upako, sio kila wakati. Kuna wakati mwingine nakuwa sina upako kabisa, sio madhabahuni. Hata maandalizi yangu kuja madhabahuni yanatofautiana siku hadi siku. Ndio maana zamani wazee wetu wa zamani walisema ili watumishi wa Mungu hawa wahudumu sawa sawa, baadhi ya mambo msiwashirikishe. Mambo ya migogoro ya posho za watumishi wasishiriki. Hawa wakae tu magotini wahudumu kwenye neno peke yake. Mkiwashirikisha haya migogoro watahama kwenye reli. Ndio wakawatenga Stefano na wengine wote, washughulike na mambo madogo madogo, ili hawa senashara wabaki kwenye magoti. Wakiingilia maisha ya kawaida huko mtaani watahama kwenye reli. Kwa hiyo huwezi kuwa ukasema ndio mzee upako uko sawa sawa kila siku. Hapana. Kuna wakati mimi na familia na ndugu na wajomba na binamu na shangazi na katibu kata amenisumbua, katibu tarafa, nitakuwa na upako. Hata kama nina vitu muone vitu vitatibuka, katibu kata amenisumbua, amenichosha. Wacha katibu kata, hata mke wako amekusumbua au watoto wako au na madeni kibao. Kuna wakati, na ndio maana mara nyingi watu wa Mungu, hata kama bado Mungu atakuta nitakwambia, kwa mara nyingi watu wa Mungu walikuwa wanajitenga na watu. Sio hawataki watu. Maana Roho Mtakatifu anazimika, maandiko yanasema msimzimishe Roho Mtakatifu. Msimzimishe Roho Mtakatifu. Msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo upako huo unaweza ukazimishwa. Upako unaweza ukazimishwa. Asa msitweze unabii. Unabii unaweza ukatwezwa. Pia Roho Mtakatifu anaweza kuhuzunishwa, akaanza hazihiriki maana amehuzunishwa. Ndio maana Yesu anasema unaweza kumkosea Mungu Baba ukasamehewa. Unaweza kumkosea Mungu Mwana ukasamehewa, lakini huwezi kumkosea Roho Mtakatifu ukasamehewa. Na Roho Mtakatifu ndio upako. Ukimkwaza, ndio maana Roho Mtakatifu anafananishwa na njiwa. Nenda kamsome njiwa, ukipata tabia za njiwa ndio vile vile alivyo Roho Mtakatifu. Ndio ukisikia kwa mtaani anasema mtumishi wa Mungu anajiandaa kwenye maombi kwa ajili ya huduma, basi huyo mtu mwache anajiandaa. Huyo mtu wakati anajiandaa usimwandikie message ya kijingajinga. Mwache ajiandae.
Zamani katika utumishi wakati tunafundishwa, tukialika wageni kule, anapewa nyumba yake peke yake na nyumba yake inalindwa, msisogee wala msimsemeseme, mtumishi yuko ndani anapumzika. Kwa mnampa wakati wa kuongea na Mungu tu, maana kuna huduma muhimu iko mbele yake. Kuna siku 7 mtumishi ana semina, aseme ya Mungu, na msimpelekee taarifa za mienendo yenu. Ataacha kutoa taarifa za Mungu Baba, atatoa aliyosikia. Paulo anasema nilipokuja kwenu sikutaka nijue neno lolote ila Kristo aliyesulubiwa, ili imani yenu ninyi isiwe katika ushawishi wa binadamu, bali iwe katika neno. Kwa nilipokuja kwenu sikutaka nijue habari zozote kuhusu ninyi. Sitaki kujua habari za watu. Nataka habari za watu aniambie Roho Mtakatifu, ili imani ya watu iwe katika neno, sio katika ushawishi wa mwanadamu. Halo. Halo. Kwa hiyo imani inalindwa kwa kutafakari matendo makuu ya Mungu. Na wewe unajua, nikukumbushe tena, Daudi alimpiga Goliati kwa kutafakari matendo makuu ya Mungu. Sema kutafakari. Daudi alimpiga Goliati kwa kutafakari matendo makuu ya Mungu. Katika Zaburi 75 na kuendelea, Daudi alipata hamasa ya kuomba na kulalamika. Anasema, yako wapi e Mungu Baba matendo makuu tuliyosimuliwa na baba zetu? Halo. Yako wapi matendo makuu e Mungu Baba tuliyosimuliwa na baba zetu? Kina Daudi walisimuliwa habari ya bahari ya Shamu kama ambavyo unasimuliwa wewe leo. Maana Daudi aliishi miaka 400 mingi mbele ya Musa, naye alisimuliwa tu. Alisimuliwa habari ya Ibrahim kama ambavyo unasimuliwa wewe leo. Kama ambavyo wewe leo unasimuliwa habari ya Daudi, na hivyo Daudi alisimuliwa habari ya Musa. Kati ya Musa na Daudi kuna interval kubwa kabisa ya miaka sio chini ya 300. Zilikuwa ni simulizi tofauti pengine ya wewe na mimi. Daudi sio simulizi, aliziamini na akammuuji Mungu. Yako wapi yale matendo makuu ambayo baba zetu walisema na sisi? Anasema kinachonikera mimi Daudi ni kwa mataifa wameingia patakatifu, hekalu lako limekuwa mateka ya watu wasiotahiriwa. Watu wa Mungu hawa wanajua, wana lugha ya kumleta Mungu duniani. Anasema watu wanang'onga, wanabeza, wanakiri, Mungu umeniacha, na najua umeniacha kwa ajili ya matendo yangu mabaya, lakini kumbuka maagano, kumbuka tulivyozungumza. Tendo utendalo mtukufu, zuia uso wako usiangalie mabaya yangu, hata kwa ajili tu ya rafiki yako Ibrahimu, hata kwa ajili ya Ibrahimu, ya Ibrahimu. Ndio maana nikupe siri moja wewe, Mungu akisha kupenda, shida wewe Mungu mpende. Mungu unafanya kama Panadol, ukiumwa una Panadol. Mungu mnywe kila siku, mheshimiwa, awe rafiki yako. Mwambie Baba, njoo tuishi wote, amia kwangu Jehova. Unapata haki ya kumkumbusha Mungu ya kuwapi matendo makuu ambayo tumesimuliwa. Kitendo cha ukimya huu, watu wanasema umeniacha, hauko na mimi tena. Kumbuka agano ambao uliagana na Ibrahimu. Yerusalemu ilikuwa ni mji wa shangwe na nderemo na vifijo, lakini leo Yerusalemu imekuwa ukiwa.
Na mataifa wanakufuru patakatifu. Kutafakari matendo makuu ya Mungu na kusikia mara kwa mara Biblia kuna uisha imani. Kuna uisha imani. Najua siku hizi watu wengi mnapenda mipasho, mnapenda faraja na kuzingizia wenzenu. Si hata wakinisema mimi ndio mimi, haya maneno haya yatawapoza. Maana kuna mnapenda ndio kona haya sio kweli. Mnapendaga mipasho, si hampendi ukweli. Ukiona mahali popote umeteteleka, cha kwanza kabla hujawasukumia wengine marawama, jioji kwanza mwenyewe. Jioji kwanza mwenyewe. Yako maneno yanaweza kuwa ni mazuri, Yeremia anayaita mnaponya jeraha juu juu tu, lakini hamuingii kwenye shina la tatizo. Mipasho unaijua hasa kwenye nyimbo za waimbaji binafsi, wanaimba mambo unaopenda kusikia. Hebu niambie wewe mmoja ule wimbo mnapenda kusikia kule mtaani. Si nini na nini. Si wana maneno, si wana ulimi waseme mwisho sijui nini. Maneno gani mnasema? Kuna nyimbo huko duniani kule nzuri nzuri. Zinapigwa ala nzuri, lakini ukweli. Kumbe maneno ni bure. Kala kwanza ukitaka uinuke tena, we mtu wa mara mbili mbili, uhusiano wako na Baba ukoje? Kabla hujawatisha wengine lawama, wewe na Mungu mahusiano yenu na Baba yakoje? Huyu wa mbinguni. Shuka jizini, beba lawama zote, tuhuma zote, sema kama Daudi mwana wa Yese wakati anamkimbia Absalom. Shimei anamlani, anasema wewe umepinduliwa, serikali yako imepinduliwa kwa sababu ya madhambi yako, nenda wewe, utalaaniwa wewe. Yoabu mkuu wa majeshi anaambia Daudi, niruhusu nitandike mbwa mfu hii inamtukana Masia. Daudi anasema mwacha nilani, mwacha nituhumu, maana Mungu amemruhusu anituhumu. Huenda tuhuma zake zitageuka kwa baraka kwangu, mwache. Kwa unapoona mbwa zinakutukana, jua zimeruhusiwa. Anasema Ayubu, watu ovyo ambao walikuwa wanastahili kuwa wafanyakazi wangu leo wananibeza, wananing'onga. Jua wameruhusiwa, ni wakati wao. Watu ovyo kabisa, hana sifa. Nenda wewe. Kwani fanya wanaenda saluni kalikali, sasa hivi uende saluni kalikali. Yeah. Sema tu maneno yake nani ajua, mwache aseme. Ameruhusiwa na Mungu. Huenda maneno yake atageuka kuwa baraka kwangu. Kupitia lawama zao Mungu atanirehemu. Daudi akaendelea na njia yake, anatokomea kwa msitu wa Efraimu akimkimbia Absalom. Shalom, shalom.